Kuchukua wale wote waaminifu. Ni Yesu yeye yule mwaminifu siku zote daima. Atakuja kuchukua wale wote waaminifu. Ni Yesu yeye yule mwaminifu.
Amen. Tuombe na tuamini. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru Mungu wa uzima kwa ajili ya nafasi hii na kwa ajili ya neno lako. Naomba unitumie Mungu wa Israeli, maana mimi ni chombo. Nimesimama kukemea maovu, nimesimama kukemea kazi ya giza, nimesimama kupinga kila linaweza kuwa kinyume kwa ajili ya neno hili. Katika jina la Yesu, shetani ashindwe. Naomba Baba tamaraki na utawale, uonekane kwa hili neno mwanzo mpaka mwisho. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi nawakaribisha wote kwa neno la leo kutoa kitabu cha Marko sura yake ya 9 kuanzia 14. Mark chapter 9 verse 14. Tasoma. Inasema, hata walipo wafikia wanafunzi waliona mkutano mkuu wakiwazunguka na waandishi wakijadiliana nao. Mara mkutano wote walipomuona walishangaa, wakamwendea mbio, wakamsalimu. Akawauliza, mnajadiliana nini nao? Mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, na kila ampagaapo umubwaga chini, naye utoka bofu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamutoe pepo wasiweze. Akawajibu akasema, enyi kisasi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Nichukuliane nanyi hata lini? Mleteni kwangu. Wakamleta kwake. Hata alipomuona, mara yule pepo akamtia kifafa, naye akaanguka chini, akagaagaa, akitokwa na pofu. Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Akasema, tangu utoto, na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize. Lakini ukiweza neno lolote, utuhurumie na utusaidie. Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminiye. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Naye Yesu akiona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu, akamwambia, ewe pepo bubu na kisiwi, mimi nakuamuru mtoke huyu, wala usimwingie tena. Akalia, akamtia kifafa sana, akamtoka, naye akawa kama amekufa. Hata wengi wakasema amekufa. Lakini Yesu akamshika mkono, akamuinua, naye akasimama. Hata alipoingia nyumbani, wanafunzi wake wakamuuliza kwa faragha, mbona sisi hatukuweza kumtoa? 29. Akawaambia, namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba. Bwana abariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Marko sura yake ya 9 kuanzia hapo vile tumesoma 14. Mumesikia vile nasema vyema. Bwana asifiwe. Haleluya. Walipojadiliana na waandishi na mkutano wanafunzi wa Yesu, Yesu alipotokea, maandiko imesema wao Wakashangaa na kuenda kwa Yesu. Biblia imesema Yesu akauliza, mnajadiliana nini? Basi hapo yule mzee akatoka mwenye aliyekuwa na mtoto anaangua kifafa. Yeye akamwendea Yesu na kujieleza. Mnielewe vizuri hapo. Yeye akatoka kati ya ule umati akamwendea Yesu na akajieleza mbele ya Yesu, akamwambia, mimi nina mtoto ako na kifafa, nilimleta kwa wanafunzi wako wamtoe, lakini hawakuweza. Yesu akawakemea akasema, kisasi kisichoamini nitakaa nanyi mpaka lini? Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yesu akaamuru akasema, mulete kwangu. Muone tofauti. Wakati Yesu alisema mulete kwangu, ile pepo ya kifafa ilipomuona ilianguka chini. Ilimwanguza chini, maana hapa sasa kunaye nguvu za Mungu zinatawala. Bwana apewe sifa. Lakini tunaona hapa baba yake akiomba akisema, tunaomba kama inawezekana utuhurumie na utusaidie. Yesu akamwambia, yote yanawezekana. Yote yanawezekana kwake yeye yule aaminiye. Tupie Yesu makofi. Bwana asifiwe. Akaambiwa yote inawezekana kwake yule anayeamini. Kwa hivyo yeye akakimbia mbio tena akamwambia, mimi ninaamini, lakini pia naomba unisaidie kuniongezea imani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndio pepo imwachilie mtu. Number one, faith. Lazima amue aamini kwamba ile pepo imenisumbua, nataka itoke katika jina la Yesu. Ndio yule mwenye kukuombea naye akuombee ile pepo ikose nafasi kwa maisha yako, na ikienda haitarudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo imani ilifanya kazi kwa sababu wote wawili waliamini. Tunaona wanafunzi wao walienda kuikemea tu, ikakataa kutii ile sauti, lakini maandiko imesema pia imani yao haikuwa ile kamili. Basi hapa Yesu akawaambia, nitachukuliana nanyi mpaka lini? Wakanyamaza, hawakujibu kitu. Bwana apewe sifa. Mtu mwenye ameokoka afai kuwa na masaka. Bwana Yesu apewe sifa. Haijalishi hiyo bahati ama hiyo baraka utaingojea muda gani, lakini mtu mwenye ameokoka hapaswi kuwa na masaka. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo neno hilo limesema vyema. Yesu akasema mulete. Bwana apewe sifa. Ile pepo ikaanguka chini, kabla hajaitoa kabisa akauliza baba yake, na mambo haya yamekuwa na yeye tangu lini? Baba akajibu akasema, tangu utotoni amekuwa na hii shida, mara inamwangusa kwa moto, mara inamwangusa majini ili muangamize. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ikaonekana yule kijana ama yule mtoto ameteseka tangu akuwe mtoto mpaka vile alivyokuja kupatana na Yesu akapata amani. Bwana asifiwe. Pepo yoyote yenye imekukalia, imekataa kukuajiria, wewe utaamini na umwambie Kristo kwamba mimi nimeamua hii roho sitaki. Iwe ni ya usharati, iwe ni ya uchawi, iwe ni ya uganga, iwe ni ya kifafa, iwe ni magonjwa ya aina gani umesukumiwa. Number one, imani. Bwana asifiwe. Number one ni kuamini Mungu kwamba umwambie nimechoka. Bwana asifiwe. Kama ni ndoa iko na vita, mwambie Bwana nimechoka na hii vita iko hapa, naomba amani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona pia wanafunzi vile walikuwa werefu, walipoona haya mambo kumbe kwa Yesu iko rahisi, hawakumuuliza pale kwa watu, walienda pole pole vile alimaliza wakamuuliza, mbona sisi tulijaribu kukemea hii pepo na ikutusikia? Bwana asifiwe. Hiyo ni hekima ya hali ya juu. Lazima kama umeokoka ujue unaenda mbele ya wakubwa wako namna gani. Ndio maana wao hawakuenda pale pale, walinyamaza tu mpaka Yesu amalize, wamuendee pole pole wamuulize, sisi pia tuliomba ikakataa, Tuelekeze shida iko wapi? Bwana asifiwe. Yesu akajibu na akawaambia, mambo haya hayawezekani bila kuamini na bila kuomba. Tupige Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Mambo haya wakaambiwa namna hii haiwezi ikatokea pasipo imani na pasipo maombi. Majibu hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale waliyekataa kwamba wewe uwezi ukapata kazi, lazima uombewe. Bwana asifiwe. Kuna wale waliyekataa uwezi ukapata ndoa. Kuna wale waliyekataa uwezi ukapata mtoto. Kuna wale waliyekataa uwezi ukasomesa, lazima uombe. Bwana asifiwe. Ili kifunguo yako ifunguliwe, uone neema ya Mungu inahitaji maombi. Na si maombi hivi hivi, si tumeelezwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hii si kama kuombea chakula. Si mnajua chakula iko na short prayer. Unasema tu hivi hivi, na tena unajua kuna wengine wakiwa na njaa sana wanafanya makosa. Anaomba kama mkono iko kwa sahani. Ama amemesa mara mbili ndiye anakumbuka, oh Jesus, takasa hii chakula. Na tayari amekula. Kama ingekuwa na sumu sitakumaliza. Bwana asifiwe. Hiyo ni urafi ama ni njaa ama ni kufanya mambo kwa haraka? Bwana asifiwe. Hiyo ni maombi ya kuombea chakula, ni fupi, lakini hii lazima uende deep na umwambie Mungu, nimeamua. Pepo kama ya kifafa ni pepo kama ya uchawi. Hii si pepo rahisi, uweze ukaipembeleza. Lazima uende hata ufunge na umwambie Mungu, hii pepo lazima iende. Uonyeshe Mungu hauitaki. Bwana Yesu asifiwe. Sio kuomba juu juu. Hata hii roho ya kung'ang'ana, roho ya kustruggle, mara mingi unaweza struggle kifedha, kikazi, unang'ang'ana kabisa. Mwambie Mungu, nataka nichukue siku moja iwe ni ya maombi the whole day. Niombe, nitafute Mungu kwa njia ya siri, nimutafute na nimwambie nimekataa, sitaki kung'ang'ana tena. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wewe unasema juu juu, ukiomba juu juu kidogo unalalamika, unasema na vile tunaomba maombi mrefu hivi, maombi msito hivi, mbona hii pepo iendi? Imani yako wewe iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Imani yako wewe iko wapi? Bwana apewe sifa. Mimi nikiomba nimemaliza banda yangu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wewe yako iko wapi? Hata yule mzee alikuja akaaminia nyumba yake, maana mtoto ni wake, hiyo ni nyumba yake, yeye aliaminia. Lakini siku hizi naona wamama wengi hata uende wapi ndio wanaaminia nyumba, kwa sababu wanasema nenda salama muniombe. Bwana asifiwe. Lakini wale wasee wameamua kumfuata Kristo, Mungu na awabariki. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hata kama ni mama, hata kama ni mzee na umeona kuna shida, sio kila ugonjwa inahitaji daktari. Bwana asifiwe. Kuna ingine inahitaji maombi kuondokee katika jina la Yesu, kwa sababu kuna zingine unaweza pimwa mpaka unaambiwa sasa hatuoni shida yoyote, lakini mwili inauma, ugonjwa mwili inakusumbua, lakini unaambiwa enda ukunywe ya maumivu upoe kidogo, uone vile utakuwa, utarudisha ripoti. Tatu, utarudisha ripoti gani? Maana majibu hawana. Bwana asifiwe. Wewe mwambie Mungu, simama na mimi. Enough is enough. Bwana apewe sifa. Shetani si mtu wa kupembeleza. Bwana apewe sifa. Ukitaka shetani akuondokee, muonyeshe uliokoka. Kuachana na tabia zile za kiulimwengu ulikuwa nazo zamani, mwambie mimi niliokoka na wewe niliachana na wewe shetani, nenda. Ataenda. Bwana apewe sifa. Lakini ukimwonyesha mambo yake iko kwako kidogo na unataka kufuata Kristo, pole, huwezi kufaulu. Bwana apewe sifa. Wale walioamua katika safari ni wale wajasiri kama simba. Upendo wa Yesu umewatawala, na pia wanajua kuunganisha watu, yaani wana roho ya Mungu ndani yao. Ndio Farao akasema, huyu kijana ambaye ametafsiri ndoto Ana roho ya Mungu. Kwani Farao alikuwa ameokoka? Bwana asifiwe. Lakini hata yeye akasema ndani yake tupate wapi mtu mwerevu mwenye roho ya Mungu ndani yake kama huyu, ili atuwekee chakula tusije tukakufa na njaa, nchi ikataabika. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo pia Setani uombe sana wakati ambao umefanikiwa, pesa umeona, mambo yako yamefunguliwa, uombe Setani asikutie giza, uchanganyikiwe, ukose kuwa na ufahamu na hekima ya kutosha, kwa maana unaweza pata leo, kesho ukose. Bwana asifiwe. Lakini ni kitu gani uliweka kama akiba? Kama hukuomba vizuri, maombi yana majibu, kwa sababu wakati umeomba ulipata kazi. Bwana asifiwe. Wakati uliomba biashara yako iliinuka. Wakati uliomba Mungu alifungua njia. Bwana apewe sifa. Na wewe uone na umwambie Mungu kupitia kwa maombi haya nimefanikiwa. Umwambie Mungu, sasa kwa haya mafanikio umeleta kwa mkono wangu, nipe hekima, nisomeza watoto, niweke akiba ili nisije kuhangaika na kuteseka siku za usoni. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati jambo fulani limeondoka kwako, ndio lisirudi tena. Lazima ujue pia kwenda mbele za Mungu na umwambie, mimi niliombea kwa madhabahu hii, neno ikaniondokea, nimekuja tena niweke agano la dhabihu na wewe kwa njia ya matoleo, ili ile setani ikirudi inakuta niko na kinga. Pia Yesu makofi. Bwana asifiwe. Lakini wewe ukifanikiwa usiende useme unakula masomo yako. Unajua kuna watu wamesoma na ni makanga, hakuna kazi. Kwa hivyo unafanya kwa neema. Ambia mwenzako, mimi nafanya kwa neema, wengine hawana. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ukiinuliwa usijione, uone nani? Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye akawaambia, kwa maana walienda kuuliza, neno hili si rahisi, lazima uamini na uombe ndio pepo itoke ndani ya mtu. Ndio maana muone ile power ile pepo ilikuwa nayo na ile power Yesu aliamulisha nayo ikalala chini. Wakasema amekufa. Kila mtu akasema tulifikiri anaombewa pepo iondolewe, kumbe amekufa. Wakaambiana wote amekufa. Amekufa. Amelala chini, ametulia kabisa. Hiyo ni operesheni ya mbinguni. Bwana asifiwe. Pepo iwe ni ya ulevi. Kuna zingine imejificha ndani ya mtu na ni ya ulevi. Na ameokoka, anafanya mambo makubwa, lakini usiku anagonga kidogo. Hakuna mtu anamuona. Bwana asifiwe. Lakini Yesu anamuona, imejificha ndani yake ile pepo ili iharibu utakatifu. Lakini ikiamulizwa itakosa amani. Utaona inakaa kama imekufa, inanyamaza kabisa, maana imeisha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mapepo inahitaji nguvu kabisa ndio ikuondokee. Iwe ni ndoto mbaya, unaona unaomba kabisa, lakini usiku zile ndoto unaona ni saa 9. Lazima uende an extra mile kumwambia Mungu nimekataa. Bwana asifiwe. Na umuonyeshe nimekataa. Ukiendelea kusupaa na hiyo pepo itakuaibisha. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie nimekataa katika jina la Yesu. Ndio maana Yesu aliamuru ikaenda, na ndio maana wanafunzi walienda kuuliza ili wajue. Kwa hivyo kuuliza sio ujinga. Bwana asifiwe. Wakaenda pole pole wakamuuliza, sisi tuliomba ile pepo ilinyamaza. Hata haikujua tuko hapo, ilinyamaza. Bwana apewe sifa. Ndio mnaona hapa maombi ikiombwa kabisa to the climax. Kama kuna pepo mwingine aliniambia, mimi najua ukianza kuomba natafutanga kiti ikae karibu, saa nyingine nasikia nguvu zimeisha, nakaa chini. Hata ukae itakutoa hapo. Maana Mungu anataka akufungue. Muonyeshe hata wewe unataka ufunguliwe. Usikae karibu na kiti, lazima ufunguliwe. Aliniuliza kunaendanga aje, ni kama stima. Nasikia tu mahali nimekaa, nasikia I am finished. Karibu natafuta kiti nakaa chini. Lakini hata akikaa bado anasikia hapana, anaenda paka chini. Ile Roho ikisuka inatafuta ni nani anakusumbua, aondolewa kwako ili ukae na amani. Tupige Yesu makofi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo usione mwenzako wakati ameombewa, huyu si alikuwa na kifafa? Kwani ni alikuwa mchawi? Hapana. Alikuwa na kifafa, lakini kifafa ndio iondoke, lazima aende chini. Bwana asifiwe. Ulize mwenzako unaonaje? Mwambie ile nguvu ikisuka usitafute kiti ya kusikiria. Bwana asifiwe. Usitafute nitasikiria wapi. We ambie Mungu, tenda mapenzi yako kwangu, ondoa maovu na mabaya yote unitawale. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hata wale waliejawa na Roho Mtakatifu kabisa, akiomba kabisa kama amejifungua, ile roho unajua inaweza mpeleka chini, kwa maana si mchezo, na ndio inene na yeye. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuanguka chini si dhambi, ni Mungu anataka akuose, akurekebishe, akusafishe ili wewe mwenyewe ukombolewe na utosee. Sababu hiyo barabara ya mbinguni si pana, ni kale kadogo kabisa. Kutosea hapo si mchezo, lazima utengenezwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiona unasikia maombi hivi vile imeendelea, kuna mambo yanaendelea, ambia Mungu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Nilihubiri mahali hiyo mambo nawaambia ikafanyika. Mpaka wazee walikuwa wanaingia kwa mlango wanaangalia wanasema, iko vita hapa ndani. Bwana asifiwe. Maana roho ni roho. Bwana apewe sifa. Waliona kitu hawajawahi kuona, kwa maana wale walihubiriwa, number 1, walichagua imani, waliamini. Sasa walikuwa tayari. Wakati maombi ilianza tu pap, roho naye akasuka ili asaidie wenye imani. Msarati, pepo ya usarati inaenda. Mlevi anagonga kidogo, nikakuta mmoja pale akiimba. Na unajua aliimba nikiwa hapa kwanza, aliimba vizuri. Bwana asifiwe waimbaji. Aliimba vizuri. Tukaona Yesu angerudi saa hii tungeenda wote. Lakini mimi kwa sababu ni mtaalamu wa nyota, nikasema ile imebaki tutamalizania huko mbele. Bwana asifiwe. Kumbe anaimbia kule kusimu, si roho ya Mungu. Maombi wacha isike chini vizuri. Akajiongereza. Ile roho ikasema mahali imefika, ile moto imesuka, haiwezi kustahimili, lazima irudi mahali ilitoka. Ndio roho inasumbua pastor kwa hiyo kanisa hapo. Mpaka pastor akasema, ala, nafikirianga tunaenda kumbe ni mimi sikusikia vizuri. Nikamwambia ni operation ya mbinguni, usijali. Bwana asifiwe. Baadaye ile pepo kuondoka ndani yake, tulipoongea naye akasema yeye alitumwa ili anase. Muelewe hiyo jambo. Yeye alitumwa ili anase, awaambie wengine tunamwimbia Mungu. Daudi aliimba nguo zikaanguka. Hata shetani kanajua kuimba. Unajua alikuwa huko. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nilipomuuliza baadaye, umejua vile tumeomba nini imefanyika? Akasema hata haelewi. Aliona askari wengi wanamkimbiza akaona amekufa. Hakuelewa ni askari gani na hapa hakukuwa na askari. Bwana asifiwe. Nikamwambia ni chisu ya mbinguni ilikuwa inaondoa giza ndio nuru itawale. Bwana asifiwe. Na nikamuuliza sasa, kwa sababu haya yametoka, niambie mission yako kwa hii kanisa ni gani? Ndio sasa akaniambia alitumwa na Shetani na wafuasi wale wengine akuja kuharibu kanisa. Nikamwambia sasa imefika mwisho, hii si ya kuharibiwa, itaendelea. Tupige Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Shetani vile vile ni mjanja. Akisaelewa huyu mtu akiomba hivi huwa maombi yake yanafika, ataanza kukukaribia ili anase hiyo network yako ya maombi akumalize. Ukitaka kuomba unasikia mwili ni mzito, ukitaka kuomba unasikia uoshe vyombo kidogo, ukitaka kuomba unataka ufanye, ndio masaa ienda ende usahau. Bwana asifiwe. Ama mtoto akukwasa kidogo unaanza kutafuta kiboko, unajua masaa ya maombi inazidi kuenda. Bwana asifiwe. Na Shetani vile vile uchigeuza, maana ni kinyonga. Kifika kwa mabati anafanana nayo, kifika kwa kwaya anafanana na wao. Akiona wanavaa nguo Kama ni blue na ananunua blue, anafanana nao, lakini roho ni saitani. Akiona watu wote kwa hiyo kanisa ni smart, na yeye anavaa suti, ananunua Bible kubwa, anabeba, anasema Bwana asifiwe, brothers and sisters. Pako naamini leo kama Mungu angesuka tungeenda pamoja wapi? Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika kuomba kule kwa imani utajua ya kwamba unaenda na nani, unakaa na nani, unaomba na nani, unaimba na nani, rafiki ni nani, kwa hii ndoa mnakaa na nani. Kama uwezi omba kwa bidii, kuna siri fulani uwezi ukajua hata ufanye nini. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo shetani ni mjanja kabisa. Akitaka akijua ile kanisa wanaombanga hivi, mpaka kusimu inatingisika. Mtu mmoja anatuma kutoka kusimu. Anajifanya ameokoka kabisa ili aanze kuwabimanisa. Lakini akikuta mnaomba kabisa, ule moto ukisuka inamchanganya mpaka anashindwa anaenda wapi. Anaanza kusema mimi ninaona hapa mambo haiendi sawa sawa. Zamani tulikuwa tunaomba hivi ili ageuze imani yenu. Anaanza kuambia unajua huko kwetu tunafanya hii. Mnanielewa? Tunafanyanga hivi na nyinyi mwambie sisi hatufanyangi hivyo. Tunafanya vile umepata tunafanya. Tupige Yesu makofi. Maana kama ni mitindo anajua kugeuza ili akugeuze wewe ulio mtu wa imani. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana Yesu aliwaambia namna hii haiwezi katokea pasipo kuamini na kuomba. Bwana asifiwe. Na itategemea umeomba ukiwa wapi. Na itategemea umeomba ukiwa na matendo gani, vile Biblia inasema. Kwa maana imani lazima iambatane na yale matendo, ndio kimuita Mungu aitike. Bwana asifiwe. Nataka tuombe ili Mungu aonekane hata kwa nchi yetu ya Kenya siku ya Tuesday. Bwana asifiwe. Mtu wa miungu yoyote ambaye amejidanganya na amedanganywa na setani kwamba ataenda kwa amesimama na miungu, pole. Maana miungu imesaisa. Bwana asifiwe. Kutoka ile kiti ya juu ya president mpaka MCA, yoyote amesimama na miungu, pole. Hakuna nafasi yake huko. Sijui kama tunaelewana. Kampeni imeisha. Ni kanisa iombe sasa. Na we vile vile mtu uliyeokoka, we ni Mkenya. Bwana asifiwe. Utafika pale Mungu atakuongoza vile utafuti. Bwana apewe sifa. Mambo itageuka. Halo? Mambo ya miungu hakuna. Mungu ndiye alikataa, sio mimi. Bwana asifiwe. Naanza kujitayarisha kwa roho, usiweke sana ni fulani. Bwana asifiwe. Usiweke sana. Maana unaweza kupasiwa TV bure. Bwana asifiwe. Usiweke sana kwa roho, ambia mwenzako tulia. Mwambie tena tulia. Mwambie mambo bado. Sasa nafasi imebaki ni ya Mungu peke yake. Ai, pole. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema ombeni nanyi mtapewa. Tunataka tuombe tupate mfalme anayemwogopa Mungu. Bwana asifiwe. Tupate mfalme anayekuja hapa apige magoti kama wale nimeombea asubuhi. Bwana asifiwe. Unajua nilisikia hii siasa wengine wanasema tunaenda kuapisa burani. Mnamwapisa na kura haijapigwa. Sasa mimi najua kura ni Tuesday ama walibadilisha. Bwana asifiwe. Sasa mtu wa kuongea hivyo anapiganisha watu. Bwana asifiwe. Tulia. Yesu anataka kumaliza kazi ile alianza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Biblia imesema Wakaambiwa muamini na muombe. Ni wangapi wanaona ni vyema tuamini na tuombe tupate uongozi mwema? Tupate uongozi katika jina la Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Mambo yanaenda kubadilika katika jina la Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Kwa maana ule mtoto alipoombewa, ile pepo imemsumbua tangu akuwe mtoto, sasa ni mtu mzima. Baba yake akashuhudia akasema, amekuwa na hii mateso tangu mtoto, hii pepo imemwanguza kwa moto na kwa maji ili muangamize. Naomba utuhurumie na utusaidie. Kuna watu wanaenda kuhurumiwa leo. Bwana asifiwe. Kuna watu wanaenda kushikwa mkono katika jina la Yesu. Maana wengi walisema huyu amekufa, lakini Yesu alimshika mkono akasimama. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna mambo mapya tunatarajia baada ya hii maombi. Bwana asifiwe. Kuna mambo mapya, mambo yanaenda kubadilika katika jina la Yesu. Kuanzia hapa vile tumeelewana mambo ya Election Tuesday, kwa maisha yako mambo ni mapya katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Si kama umesikia hiyo ujumbe vizuri. Mambo ni mapya yanakuja. Na shetani ameshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Ile pepo iliyemtesa ule mtoto ilibidi isurrender, maana maombi ni moto. Bwana Yesu apewe sifa. Maombi ni moto. Ilibidi ile shetani isonge kando na iseme mambo imebadilika. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Hata we mahali unaenda, tarajia mambo mapya katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Haijalishi ni pepo gani inakusumbua, iwe ni ya umaskini, iwe ni pepo ya magonjwa, iwe ni ya maadui, wewe tarajia mambo mapya katika jina la Yesu. Maana tunataka tuombee hiyo mambo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Mzee alihangaika ya kutosha, lakini alipopatana na Yesu alipata amani. Kwa hivyo Wakristo wote tukiomba, Kenya tutapata amani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua neno la Mungu ni upanga, inakata huko na ikirudi pia inakata. Bwana asifiwe. Inakata huko na ikirudi nyuma pia inakata. Kwa hivyo hiyo neno inakata kuwili. Bwana apewe sifa. Hapa ni methali kidogo, lakini pole mtaielewa. Bwana Yesu asifiwe. Si mnasikia hapa ni methali kidogo, lakini with the time vile tunaendelea mbele, si mtaielewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo ilibadilika wakati yule mzee alipeleka mtoto wake kwa Yesu. Kwa hivyo usingojee muujiza kwa nyumba. Bwana asifiwe. Tukiomba hapa, enda kasi. Amen. Tukiomba hapa, tafuta nyota yako iko wapi, kwa maana tumeomba. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye mzee aliomba na akatoka na mtoto amwendee Yesu. Wanafunzi waliposhindwa wakijadiliana, Yesu akatokea akauliza, mnajadiliana nini? Na mzee naye pia akajitokeza akasema, mwanangu ana pepo na amemtesa, naomba unihurumie. Kwa hivyo kuhurumiwa ni vile tumekuja kanisani, pia sisi tuombe neema kwa Mungu tupate hiyo kuhurumiwa. Bwana apewe sifa. Si kukaa mahali. Kuna wanasiasa wengi wamenipigia simu tangu vile siasa imeendelea na kampeni, ati sina bishop, naomba tukutane mahali uniwekee mkono. Nikamwambia no, kanisani tukutanie huko kwa madhabahu, tuambie Mungu unataka uongozi. Ama mnaonaje? Wale waliotafuta kanisani, Mungu awajalie neema. Bwana asifiwe. Ni neno linasema, sio mimi. Walipoingia Na kutafuta Yesu walipata uponyaji. Yale mambo unaona yamekuwa magumu kwako, mwambie Mungu leo nimefika mwisho na ni wewe peke yako, nimepaki na wewe, unisaidie. Na mimi ninajua kwako na mikononi mwako nitakuwa salama. Bwana apewe sifa. Uombe bila kuwa na wasiwasi. Bwana apewe sifa. Naona watu wanaenda huku, wengine wanaenda huku, ukiwauliza ni nini, wanasema tunahofia. Ni vile unaona maneno, hata wamalizi kusema. Si wewe unaona tu. Bwana asifiwe. Na nikauliza mwingine nikiwa town, kwa hivyo Yesu alienda safari? Ati na hapo kweli umesema. Kamuuliza wewe unasemaje? Umeokoka? Kaniambia ndio, lakini kuna wakati nikamwambia kama umeokoka mambo lakini hakuna. Bwana asifiwe. Umeokoka, mwambie Mungu naomba hili. Hatuna baba mwingine. Bwana asifiwe. Hatuna baba mwingine wa kuleta amani Kenya. Tuko na Mungu mmoja, Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho, wachana leo na milele yote. Amejaa neema na huruma. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukimuomba na umwambie ni mimi mwanao, atasema ni kweli, kwa maana anakujua. Bwana apewe sifa. Ndio maana katika makanisa mengi unaulizwa umeokoka, wewe ni wa kanisa gani? Unataja na jina, maana wewe ni memba huko, unajulikana. Bwana asifiwe. Hivyo hivyo vile kwa ushirika na mambo mengine pale na vyama mbalimbali, watu wanajuana hata kwa majina yao. Kwa hivyo na Mungu aliyeumba mbingu na nchi anakujua vizuri. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna giza itatawala, maana nuru imetawala. Biblia inasema giza na nuru haviambatani na haviwezi vikaambatana. Lazima giza itoke, nuru itawale katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukitoka hapa, wacha kwenda ukisema hali yangu ngumu, magonjwa yamenizoea, jirani yangu amenizoea. Weka uhusiano mzuri na jirani, msalimie, mwambie tuko hapa kwa muda. Mnielewe vizuri. Mwambie jirani yangu tunaishi hapa kwa neema, tuko hapa kwa muda, lakini mimi ninaamini ninaenda kuhama hapa, naenda kiwango kingine. Bwana asifiwe. Ndio siku ile Mungu atakuinua ukitoka hapo, atabaki na hiyo wazo. Na kweli alisema. Kwa hivyo wale watu wameokoka, wako na imani kwamba mahali wako wako kwa muda. Mnanielewa? Mahali wako hapo, kwa hiyo vitina, kwa hiyo vita mingi, ni Mungu amekuweka hapo. Wewe usipishane nao, usigombane nao, waambie neno moja. Mimi ninaamini Kristo ndiye ameniweka hapa. Hii mambo mnaona vitina na mambo mengine na wivu na nini itapita. Bwana asifiwe. Usiende kuombana ufanane na wao, wewe uko tofauti. Ambia mwenzako wewe uko tofauti. Mwambie uko tofauti. Yesu alimwaga damu kwa ajili yako na mimi ili tuwe tofauti kwa ajili ya wokovu. Tupie Yesu makofi ya kilo. Amen. Bwana asifiwe. Weka uhusiano mzuri na nani? Na jirani, maana mtaachana naye hivi karibuni. Ama mjaamini hivyo? Mnaenda kuachana na jirani, ndio siku moja mkikutana njiani mnasalimiana, huyu tuliishi naye, ona, ona. Bwana asifiwe. Unamtolea ushuhuda, hata ule mko naye unamwambia huyu alikuwa jirani yangu. Ona, samani. Samani. Tuliishi na yeye kwa plot nyingine, samani. Bwana asifiwe. Na ujue ile plot unaenda itafanana na hiyo unatoka. Ah, itafanana aje? Ile unaenda iko na nyumba kubwa, hakuna vitina huko sana, karibu watu wote wameokoka. Bwana asifiwe. Na huko inaweza kuwa ni yako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mkianza kufurutana nao, mtagombana, mwisho mtaenda kwa chifu. Na unajua wewe umeokoka. Sasa hiyo ni mbaya. Wewe wacha aleta maneno, lakini mwambie si vizuri watu kukaa hivi. Ukiona nasidi, wewe mwachie Mungu.
Usibishane na yeye. Maana vita sio vyetu. Biblia imesema tuombe. Maana Yesu aliomba na sisi tuombe. Hata wanafunzi wakaambiwa muombe. Kuomba kwa namna hii kutazaa matunda yaliyo mema yapasayo toba. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo yule mtoto alipotoka pale na kuenda, ile pepo iliambiwa na Yesu, nenda na usirudi tena katika jina la Yesu. Hiyo ni kumaanisha ile nyumba utatoka kuenda hakuna kurudi nyuma tena. Tunaelewana? Bwana asifiwe. Mungu wetu sio wa kupeleka mbele tena akurudishe nyuma, hapana. Pengine ufike huko wewe ugeuke, atakurudisha nyuma. Bwana asifiwe. Lakini kama umesimama kwa njia zake, unaita jina lako na mwambia Bwana Yesu nisaidie, utazidi kwenda mbele katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Utazidi kwenda mbele. Unajua huko peke yako, ndio maana utazidi kwenda mbele. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako usijali, hata kama huna kazi leo. Mwambie tena, hata kama huna kazi leo, kazi kubwa inakuja. Bwana asifiwe. Mwambie hata hii uchaguzi. Mwambie vizuri kwa sauti, hata hii uchaguzi. Usikuwe na wasiwasi. Mwambie tena usikuwe na wasiwasi. Mungu amechagua kiongozi. Hiyo sauti iko chini. Mwambie mwenzako vizuri, usikuwe na wasiwasi. Mwambie kwa sauti, usikuwe na wasiwasi. Mwambie tena usikuwe na wasiwasi. Mungu amejichagulia kiongozi anayemwogopa Mungu. Amen. Yes. Bwana asifiwe. Hiyo shetani amesikia sasa. Tumeachana na yeye. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Mahali popote unaenda tangaza amani. Sema hiyo siku ikifika sisi ni kwenda kuweka alama. Maana kiongozi ako tayari. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiweke hii mambo kwa roho sana maana itakusumbua. Tumemaliza. Bwana asifiwe. Mungu amemaliza kazi ya. Kwa hivyo wewe uweka amani. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako hivyo, Mungu amemaliza kazi yake. Wewe weka amani. Amen. Ah, very good. Tusimame sasa tuombe ili kiongozi aingie kwa ofisi. Yes. Yule Mungu ameleta, si ahadi ni deni. Si amesema atatupa kiongozi. Sisi tuombe tumwambie yule umesema huyo akuje. Yes. Mnaonaje? Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu yeye ni Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Yule mzee alipopeleka mwanae aliyekuwa na kifafa, alikuwa ameteseka katika jina la Yesu. Alipofikizwa mbele yao katika jina la Yesu, tunaona alipona na akasimama, na ile pepo ilimuondokea. Hivyo ni maana kwamba kwako mambo yote yanawezekana. Kwako mambo yote yanawezekana. Kwako mambo yote yanawezekana. Kwako mambo yote yamewezekana. Hata wanafunzi waliuliza mbona hawakuweza? Waliambiwa waamini na waombe katika jina la Yesu mambo yatabadilika. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, mwenye neema na mamlaka yote. Kuna yule hana pesa hata ya kulipa nyumba. Kuna yule anaishi njaa, Mungu wa Israeli. Kuna yule hana kazi, Mungu wa neema. Mambo hayo nayaacha mikononi mwako, kwa sababu anakungojea Mungu wa Yakobo. Naomba mfungulie mlango wa kazi katika jina la Yesu. Yule ambaye amelala mgonjwa hajapona, yule ambaye anatembea akiwa na magonjwa, Baba umhurumie vile ulihurumia yule kijana aliyekuwa ameteseka tangu utotoni. Baba yake alipomwaminia maisha yake yalibadilika, maisha yake yalibadilika. Nimesimama leo kuaminia wengi uritarabosika rabai ili pabo tamaraki na utawale. Wewe umesema katika roho Baba kwamba kiongozi ni wewe unapeana, hata neno linasema ni wewe unapeana, na katika roho umeongoza Baba, na umesema wa miungu hawatasimama katika jina la Yesu, hawatasimama katika jina la Yesu, hawatasimama. Tumekataa hiyo miungu Wale wamesimama na miungu Baba, iwe ni ya uganga Jehova, iwe ni ya uchawi Baba, iwe ni ya devil worship Baba, maana Kenya ni nchi ya Mungu. Naomba utamalaki na uonekane, uondoe giza katika nchi, nuru yako na itawale. Yule ambao umechagua Baba, usimame na yeye Jehova. Roho zinaweza muinukia Mungu wa neema, tunasilaani katika jina la Yesu. Kila roho zenye kuinuka kinyume katika jina la Yesu tunazikataa. Palagaitarabosikaradai Baba, tamaraki na utawale, uonekane kwa ajili wewe ni Mungu. Siku ya Tuesday Mungu wa Yakobo, siku ya election ya tarehe 9 hapa Kenya, nakabidhi Baba hiyo siku mikononi mwako, nakabidhi hiyo siku mikononi mwako. Maovu ya shetani hiyo siku tumekataa kama kanisa, katika jina la Yesu tumekataa kila maovu ya shetani, kila maovu ya shetani Baba, kila maovu ya shetani Jehova, kila maovu ya shetani Baba, tumekataa katika jina la Yesu. Na wale wanaenda kusimama na miungu, hiyo miungu tumeifunja katika jina la Yesu Kristo. Tumefunja miungu ya wachawi, tumefunja miungu ya waganga, miungu ya devil worship Baba, miungu ya kutatanisha watu wako Jehova. Hiyo roho utatanishi tumekataa. Roho utatanishi kwa Kenya tumekataa. Tuikataa hiyo roho kwa nguvu. Roho utatanishi Kenya tumekataa. Katika jina la Yesu tumekataa. Roho utatanishi Baba tumekataa. Katika jina la Yesu tumekataa utatanishi. Katika jina la Yesu Baba tumekataa utatanishi Baba. Katika jina la Yesu tumekataa utatanishi Baba. Kila polling station Kenya mzima, naomba utamalaki na utawale. Kila station Baba utawale. Ufunike kila polling station na damu ya Yesu. Kila mahali kura zitaenda kupigwa Baba. Mungu utamalaki na utawale. Mungu utamalaki na utawale. Mungu utamalaki na utawale. Mipango ya shetani ishindwe. Mipango ya shetani ishindwe. Roho ya kumwaga damu tunakataa. Rabi togori bagantara bosikaradai. Ori bagantara bosikaradai. Tumekataa Baba roho ya kumwaga damu na mipango ya shetani katika nchi ya Kenya. Tumekataa katika jina la Yesu. Tumekataa roho ya kumwaga damu. Tumekataa Baba. Roho ya kumwaga damu tumekataa. Roho ya vita tumekataa. Katika jina la Yesu tumekataa. Roho ya kumwaga damu tumekataa. Katika jina la Yesu tumekataa. Vita ya shetani tumekataa. Katika jina la Yesu Baba tumekataa. Tumekuja kinyume Mungu wa Yakobo na kukataa kazi ya giza katika nchi. Tumekataa Mungu wa neema. Kazi ya giza yote tumekataa. Shindo katika jina la Yesu. Naomba Yesu Kristo mwana wa Mungu utamalaki na utawale kila kona. Kenya yote utawale, kila kona utawale, kila kaunti utawale, katika jina la Yesu utawale. Hiyo kiti kutoka juu president mpaka chini ya MCA uitakase katika jina la Yesu. Uitakase hizo viti zote katika jina la Yesu. Ritarabosika Yesu ribagantarabosaya. Rotorobosika Yesu ribagantarabosaya. Tamaraki Mungu wa Yakobo, umejaa neema na huruma. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, hakuna wafananiso na wewe. Umejaa neema na huruma. Tunaomba amani Kenya, tunaomba amani Kenya, tunaomba amani Kenya. Kwa kila kabila tunaomba amani. Katika jina la Yesu tunaomba amani. Ninaomba Baba amani Kenya. Katika jina la Yesu naomba amani. Ufunike nchi ya Kenya na damu ya Yesu. Hiyo roho ya kumwaga damu kila baada ya miaka 5 tumekataa hiyo roho katika jina la Yesu. Roho ya kumwaga damu tumekataa. Rabi, tumekataa hiyo roho, tumekataa hiyo roho, tumekataa katika jina la Yesu. Tumekataa Baba, katika jina la Yesu tumekataa katika jina la Yesu. Tumekataa hiyo roho ya kumwaga damu katika jina la Yesu. Shindo katika jina la Yesu. Tunaomba Baba roho ya amani, roho ya amani itawale Kenya, kila kona Baba utawale. Mungu wa Yakobo utawale, uleta amani kwa watu wako katika jina la Yesu, uleta amani. Roho utatanise Baba ondoa. Rabi, kiambasi ya shetani tumekataa katika nchi hiyo. Roho ya kiambasi tumekataa Baba, roho ya kiambasi tumekataa, kiambasi ya shetani katika nchi Baba, hiyo kiambasi kwa watu wako tumekataa, tumekataa hiyo kiambasi, tumekataa katika jina la Yesu. Kiambasi ya shetani tumekataa, tukataa hiyo kiambasi kwa nguvu, kwa nguvu ndio, katika jina la Yesu. Kiambasi katika nchi ya Kenya tumekataa katika jina la Yesu. Ndio kiambasi Baba, ndio kiambasi katika jina la Yesu, ndio kiambasi Mungu wa Yakobo katika jina la Yesu. Tumekataa hiyo kiambasi Baba, tumekataa katika jina la Yesu, tumekataa katika jina la Yesu. Tumekataa mipango ya shetani. Rabi, Rabi, mipango ya shetani tumekataa katika jina la Yesu. Tumekataa mipango ya shetani, tuikatae kwa nguvu. Mipango ya shetani tumekataa.
Katika nchi ya Kenya Baba, mipango ya shetani tumekataa. Mipango ya shetani tumekataa. Shindo katika jina la Yesu. Mungu Baba mwenye neema, Mungu mwenye huruma, uongozi unatoka kwako. Siku ya Tuesday Baba, wale viongozi unataka watawale, wanaokuamini na kungojea kutoa kiti ya juu ya president mpaka chini kule kwa MCA. Yesu Kristo mwana wa Mungu, utuchagulie, utuchagulie na wale wote, kila mmoja atakapoenda kwa voting, Baba uongoze watu wako, uongoze kwa ajili wewe ni Bwana. Utatanise Baba uondolee, kiambasi ya shetani uondolee, mapepo na majini uondolee, roho utatanishi ukaondoe Baba. Mipango ya shetani tumeikanyaga katika jina la Yesu. Hiyo mipango ya shetani ishindwe katika jina la Yesu. Naomba Yesu Kristo mwana wa Mungu utamalaki na utawale. Tegele gotorobosigarabai. Ufunike nchi ya Kenya na damu ya Yesu. Roho ya amani itawale kila mahali. Baba utamalaki na uonekane, kwa sababu yeye ni Mungu, kwa sababu yeye ni Mungu. Waliyefungwa na minyororo ya shetani wafunguliwe macho ili wapate kuona Baba. Wewe ndio unachagua kiongozi, wewe ndiye Mungu unayechagua kiongozi. Utamalaki na utawale, mipango ya shetani yote ufunge. Baba utamalaki na utawale katika jina la Yesu. Tunaomba ufunike Kenya na damu ya Yesu. Uleta amani kwa sababu wewe ndiye mfalme wa amani. Uonekane kwa ajili wewe ni Mungu. Funika wanafunzi wote na damu ya Yesu. Yatima kwa jana na maskini kufunika na damu ya Yesu. Tamalaki kwa ajili wewe ndiye Mungu. Wale wote waliobariki kutoka kwa hii kanisa Baba, wakaenda nchi mbalimbali, Mungu wa Yakobo, naomba mahali wako wasike mkono, uwachalie neema na baraka. Togori bagantarabosaya raita saida rekaira din tawara, kwa sababu wewe ni Mungu. Sante Baba Mtakatifu, kwa ajili Mungu umetenda. Jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe Baba, jina lako liinuliwe milele. Umetamalaki katika jina la Yesu, umejibu ombi hili Baba. Ninasema ni asante Baba, nasema ni asante Baba, nasema ni asante Baba, nasema ni asante katika jina la Yesu, nasema ni asante. Yule aliyekuwa amelemewa ameona ako chini, Baba umuinue. Mungu wa Israeli umuinue, umupatie amani na ushindi kila mahali aendapo Baba, aone mkono wako. Kuri tarabosaya, kila mmoja mwenye ameamini mkutanishe na baraka zako, kwa sababu wewe ndiye Mungu. Tenda mapenzi yako katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Mungu awabariki.
Alitoa nauli akapanda merikebu, lakini Bwana alituma upepo, nayo merikebu ikawa ya kuvunjika. Wakaogopa, wakamwomba Mungu wao. Yona, alikimbia Tarasi, Yona, alikimbia Tarasi, Yona alikimbia uso wa Bwana. Yona, alikimbia Tarasi, Yona, alikimbia Tarasi, Yona alikimbia uso wa Bwana. Yona, alikimbia Tarasi, Yona, alikimbia Tarasi, Yona alikimbia uso wa Bwana. Yona, alikimbia Tarasi, Yona, alikimbia Tarasi, Yona alikimbia uso wa Bwana. Ikafurahi kama kukia Yona, wakauliza tafadhali tuambie, watoka wapi na kazi yako ni gani? Akawajibu, mimi ni Mwibrania. Ikafurahi kama kukia Yona, wakauliza tafadhali tuambie, watoka wapi na kazi yako ni gani? Akawajibu, mimi ni Mwibrania. Yona, alikimbia Tarasi, Yona, alikimbia Tarasi, Yona alikimbia uso wa Bwana. Yona, alikimbia Tarasi, Yona, alikimbia Tarasi, Yona alikimbia uso wa Bwana. Yona, alikimbia Tarasi, Yona, alikimbia Tarasi, Yona alikimbia uso wa Bwana. Yona, alikimbia Tarasi, Yona, alikimbia Tarasi, Yona alikimbia uso wa Bwana. Yona, alikimbia Tarasi, Yona, alikimbia Tarasi, Yona alikimbia uso